Masanja Television, we do gospel.
Nikamwambia nikakope. Akaniambia hamna cha madeni hapa. Hapa hamna cha madeni. Mungu unayemtumikia akalipa hiyo ada milioni 4,700,000 na mengineyo. Hapo ni form 1, vitu wanavyovidai zaidi tena zaidi ya 700,000 nyingine. Hiyo michango imeenda karibu milioni 6 mtoto tu aingie shule. Nikamwambia Sara, hizi hela ni nyingi. Akaniambia Mungu tunayemtumikia mama ana fedha na dhahabu, pesa zote za dunia ni za kwake. Una wasiwasi gani? Nikamwambia mwanangu, ni kwa vile wewe sio mimi, unachukulia tu rahisi. Akaniambia basi isiwe wewe, niachie mimi na Mungu mama, jitoe. Nikasema muziki leo. Mama jitoe, niachie mimi na Mungu. Mimi nitamuuliza kama hawezi, nitamuuliza kwa nini hawezi. Na kama anaweza ataleta hela, nitaenda shule. Mama ondoa wasiwasi, siendi shule nyingine yoyote, wala usihangaike na shule, ni hii hii nitaenda. Nikamwambia mwanangu, nimeamini pamoja na wewe. Amen. Nikatoka kaenda chumbani, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu nisamehe, niliwafundisha watoto imani ambayo mimi nashindwa kuipractice. Asubuhi akanifuata chumbani akagonga, nini? Akaniambia nimekuja tumshukuru Mungu ametenda. Nikasikia kama kasira ndani, nimfokee, nimwambie hivi wewe. Nikasema ngoja ninyamaze. Mimi sasa nitashukuru nini? Huku niko 50. Akasema Mungu, ninakushukuru kwa sababu mama yangu alikutumikia ili utusomeshe, utuvishe, utulishe na utupe vitu vyote vizuri vizuri kwa jina la Yesu. Hatutaki vitu vibaya vibaya. Kila kitu kizuri kizuri ni cha nyumbani kwetu. Amen. Yaani alivyokuwa anaendelea kukaa pale ni kama ananikera. Nikamwambia nenda bana, tumeshaomba nenda. Tumeshashukuru nenda. Kaambia Mungu, naomba usiniaibishe kwamba nawafundishaga watoto kwamba kukutegemea wewe leo ikawa haiwezekani. Naomba. Na Yesu atusaidie. Ilipofika jioni, ni siku hiyo hiyo tumeanza hiyo jioni, kumekucha jioni yake sasa. Kapigiwa simu na mtu, Pastor, uko Dar es Salaam? Nikamwambia ndio. Kile kiwanja changu ulichoniombea niuze cha Sheli, nimeuza. Nilikuwa napanga kuuza milioni 100 na kitu, nimeuza milioni 400. Hebu naomba akaunti yako nikuwekee hela. Nikajua ataweka milioni 2 3. Hela alizoweka zilitosha kwake na kwa wadogo wake wote ada. Nilitubu na kutubu na kutubu. Akaniambia mimi si nilikwambia una wasiwasi gani mama? Labda kama umtumikii Mungu, lakini kama una hakika Mungu wako ni wa kweli, hamna wasiwasi, hamna wasiwasi hapa. Sasa lini tunaenda Kariakoo? Twende tufanye shopping. Nataka vitu vizuri vizuri vyote. Kifika dukani akisema kiatu cha 20,000, anasema mimi sitaki cha 20, twende cha 30, 40, 50. Nikanunua vyote alivyotaka na hela ikabaki nyingi tu. Sikutegemea, sikuwaza. Lakini ahimidiwe Mungu na mtoto alinipa somo la kumtegemea Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Njia za Mungu hazichunguziki.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, ukimtegemea Mungu huwezi kuzeeka.
Amen.
Wanaozeeka ni watu ambao wamejawa na mambo kichwani na moyoni, yanawachakaza, wanachakaa chakari. Lakini mwenye Mungu hawezi zeeka. Kasome Biblia. Musa na Yoshua hawakutikisika meno, hawakuvaa miwani mpaka wanamaliza safari. Hiyo neema iwe juu yetu katika jina la Yesu. Kila mtu arudi kwenye sura yake nzuri ya ujana nyororo kwa jina la Yesu. Uzee Yangu ya kutamani kama ayala.
Yesu.
Kila aliyemtegemea Mungu hataaibika. Wakati unaimba wimbo huu, mwambie Mungu, sina tegemeo pembeni yako, nakutegemea peke yako.
Yakutamani,
Yes, Lord.
roho yangu yaona kiu kama ayala tafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani
Gospel.